Ni enjoy. Maisha mafupi sasa, bora ni enjoy. Maisha mafupi bora ni enjoy.
Sawa, ni mtazamaji wa Manara TV, ni mzee wa Utopolo Mashaka huyo akiwa anaimba wimbo Bora Enjoy. Nafikiri kwamba ni Yanga ndio naomba furaha zaidi. Mashaka, mambo vipi?
Yaani unaambiwa kwa Yanga hii kama huna mke bora usioe kabisa, maana Yanga inakupa raha. Kama sio mnywaji wa pombe, yani usinywe kabisa hata kuonja, kwa sababu Yanga yenyewe inakupa raha. Na ndio maana hata upande wa pili wenyewe wanatamani kuhamia Yanga, sema wanajivunga vunga, itakuwaje itakuwaje itakuwaje. Mimi naweza nikasema kwamba unajua kujiunga Yanga sio kusema sio mpaka sio ugalamikie kivile. Wewe unaitafuta tu duka la GSM, unachukua pamba za mbrim mbrim kama unavyoniona mimi rais wa wote Tanzania, unatinga. Hata babako akiwa upande wa pili kule, mwambie baba wewe kula chumvi nyingi. Kwa hiyo baba unataka mimi nife na kati chumvi hata kisodo sijamaliza. Hata baba nimechagua sehemu yenye raha. We Yanga hii ya Gamondi, Yanga hii ya Arsene Wenger, Yanga hii inampiga mtu kila mechi 5 5 5 5. Wewe unafikiri mpaka mwisho wa msimu goli ngapi? Si 1000 hizo. Baba nimechagua pazuri, na ndio maana nakwambia bora ni enjoy. Kwa hiyo unakuja kuenjoy Yanga.
Mzee wa Utopolo ulitunga jina Utopolo kipindi kile Yanga Afrika ikiwa inafanya vibaya. Yanga hii inafanya vizuri, utaipa jina gani?
Kwa sasa hivi bado naitafutia jina la kuipa. Najua hilo jina litakaokuja litakuwa la kimataifa tena lenye hadhi kama Yanga. Na ndio maana hata kipindi cha nyuma nilijaribu kuwaomba sana wana Yanga kwamba mwenzenu niliteleza, mimi ni mwanachama, tujaribu kuijenga timu yao. Unajua siku zote nakwambia kwamba una uwezo kumuua mtoto wako bila kukusudia. Siku ile zilikuwa ni ghadhabu, lakini wana Yanga wengi wakajaribu. Unajua kipindi kile walikuwa wengi walikuwa wanajua labda mimi mamluki nini, lakini watu wamejaribu nimetumwa nini, lakini wamejaribu kunipeleleza nikiwa kama rais wa wote Tanzania, wakasema hili jamaa lina mapenzi ya kweli.
Umetumwa.
Hili jamaa sema zilikuwa ni hasira tu. Na ni kweli, unajua ukiwa umependa sana hizi timu, sometimes ukiona timu yako inabolonga bolonga ndio jina linakuja kukutoka pasipokuwa na nani. Sasa ukikutana na msemaji ambaye yupo upande wa pili anakuwa ana maneno yale ya kejeli kejeli, kilichukua sasa kile hanikiza kule aya. Lakini mimi nashukuru kupitia hata Manara TV alijaribu kuwasima wanachama na mashabiki wa Yanga kwamba huyu ni mwanachama, kitendo mnachokifanya. Tunakumbuka mpaka nilibutuliwa taifa pale.
Nakumbuka.
Manara ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuposti posti nini. Kwa kweli alionifanya mpaka nikawa unajua unavyopostiwa na watu kama kina Manara, yani lazima mjini utembee. Kwa kweli niliweza kutembea kutokana na Manara, alikuwa anawanikiza wana Yanga, lakini mwisho wa siku watu yakaenda wakanichunguza, akasema jamani, huyu sio mamluki, huyu ni Yanga kweli, bali zilikuwa ni hasira tu, tumsameheni, tuendelee kuijenga Yanga yetu. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunaendelea kuijenga. Ndio maana nikwambia mimi ni kama mwanajeshi, niko tayari kuipigania Yanga muda wote na saa yoyote. Na sasa hivi sio shabiki tu, ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo nimekula kiapo kuitumikia Yanga muda wowote na saa yoyote.
Mzee wa Utopolo, unawaona kina Max Nzengeli, wakina Yao Yao, wakina Pacome, unawaona?
Unaambiwa mpaka juzi nimeingia kwenye mtandao wa Ronaldo amemposti kwamba Pacome yani ni mtu ambaye itakuwa cheze kama Barcelona, Manchester, lakini kwa sababu Yanga ina pesa zake na Yanga ina hadhi ya kuchezea wachezaji kama akina Pacome, akina Max Nzengeli, akina Makudubela, na ndio maana Pacome ametoka alikotoka huko, yani amekuja ujio kama walivyokuwa na mbeza nani Aziz Ki, wanasema Yanga haiwezi kumsajili Aziz Ki, lakini mwisho wa siku akamwona Aziz Ki I'm coming Yanga. Kwa hiyo sasa Pacome ni moja kati ya chachu ndani ya Yanga, na hata Ronaldo mwenyewe anatamani hata msimu ujao aje aichezee Yanga, kwa sababu kama Pacome kaja kuchezea Yanga, je, Ronaldo ashindwa na nini? Na ndio maana nimekwambia sasa hivi kama hujaoa, yani usioe kabisa, Yanga yenyewe inakupa raha. Kama sio mnywaji wa pombe, achana na kunywa pombe, Yanga yenyewe inakupa raha. Kwa kweli inatupa raha. Wewe unafikiri chuma tano tano kila mechi, unafikiri jambo la kitoto hilo jamani?
Sawa, malizia, unamwambia nini rais, president wa Young Africans ENG. Hersi Said kwa kufanya usajili wa namna hiyo?
Kwanza nimshukuru sana ENG. Hersi kwanza katika Tanzania hii tangia timu zetu zinazoshiriki ligi kuu, hasa sasa vilabu vikubwa, ingawa kubwa kabisa ni Yanga, hao wengine watoto watoto wanafuata. Kwa kweli ni engineer, ni rais ambaye ni mdogo kuliko wote. Wengine tunaona kwenye vilabu huko ni wazee wazee tu, lakini ukiangalia kuanzia engineer, makamu wake, viongozi pamoja na wasemaji, unaona Yanga hii inaendeshwa na vijana watupu. Na ni kweli tangia aondoke Mshindo Msolla mpaka amekuja ENG. Hersi, kwa kweli tumeona mafanikio makubwa makubwa. Yanga tangia izaliwe mwaka 35 haijawahi kwenda kushiriki michuano ya michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Kombe la klabu bingwa tulitolewa mapema, lakini tulipokuja kudondokea kwenye kombe la shirikisho, malengo tulitaka tuishie makundi, lakini tukaona ENG. Hersi alisema kwamba lazima niipiganie timu yetu iweze kufika mbali, na kweli tuliona imeweza kuingia mpaka fainali, tukaenda tukatolewa kwa kanuni kule nyewe mashahidi. Unaona ni jinsi gani kwamba ENG. Hersi ameweza kuitangaza Yanga. Yanga imechukua unbeaten, hakuna timu yoyote Tanzania hii ambayo ishawahi kuchukua unbeaten kalingana na Arsenal, lakini Yanga imeweza kuchukua unbeaten zile. Tumeona Yanga hii imeweza kufika mbali, kuwaleta wachezaji kama kina Aziz Ki ambao walikuwa wameshindikanika na vilabu vyote Tanzania hii, lakini tumeona ENG. Hersi kafanya juhudi kwa kweli, apongezwe kwa kweli kwa mikono.
Asante, asante sana, asante sana. Naam.